Mkutano mkuu wa jimbo la Rungwe ambapo wajumbe wa mkutano mkuu ambao wamefanya uchaguzi ama kura za maoni za kuwapitisha wagombea waliotiania kuwania kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi jimbo la Rungwe. Na hapa tuko na mtangazaji wa TBC na pia alikuwa ni miongoni mwa watiania waliotiania ubunge jimbo la Rungwe, ndugu ENOCK BWIGANE, ambaye pia anaenda kuzungumza kuhusiana na mchakato umekwendaje, lakini pia kwa kura alizozipata katika mchakato huu anazungumziaje na vipi 2025 atarudi tena kutiania kwenye jimbo la Rungwe. Ndugu ENOCK BWIGANE, karibu. Hii ni Busokelo TV. Asante. Labda tukizungumzia kwenye mchakato huu wa kumpata mgombea ndani ya Chama cha Mapinduzi, unazungumziaje na leo umekuja ndani ya jimbo la Rungwe?
Kwanza ni heshima ya pekee na ni heshima kubwa kwangu kama mwanarungwe kwa idadi ya kura nilizopata. Nimepata kura 7, ulikuwa ni mchakato wa wazi, mchakato wenye demokrasia pana zaidi. Tulikuwa watiania 44 na wajumbe wa mkutano wenyewe wamefikia takriban 1158 59 hivi. Kwa hivyo kupata mtaji wa kura 7 ni hatua nzuri sana, ni mwanzo mwema. Mkutano huu umetujidhihirisha wazi kwamba chama chetu cha Mapinduzi ni chama kipana, chama chenye demokrasia kubwa sana. Ukiangalia idadi ya watiania tumefikia 44, miaka mitano iliyopita walikuwa ni watiania 7 pekee. Ukiangalia uwiano wa namba ya watiania kutoka watiania 7 hadi watiania 44, na uchaguzi wa uwazi wa uhuru wa namna hii, wana washuhudia matokeo ya wazi kabisa, unahesabu kura yako unaona. Hakika tunajivunia kama Wanarungwe, tunajivunia kwa chama chetu Mapinduzi. Ni demokrasia ya wazi kabisa, ni hatua, ni mapema kushangilia kwa waliopata kura nyingi ama kura kidogo, kwa sababu mchakato wa chama chetu uko wazi, vikao husika vitaketi, hatimaye jina moja litakuja kwamba huyu ndio mgombea. Lakini kama wanachama cha Mapinduzi Wanarungwe tumefarijika mno, mchakato umekuwa wazi wa wazi kabisa, na hakika tumekuwa ni faraja na faraja kubwa. Mimi binafsi nimepata kura 7, nimejifunza mengi, nimepata mtaji kwa ajili ya mwaka 2025 Mungu akiniweka hai.
Okay, asante sana. Umezungumzia pia utofauti wa miaka mitano iliyopita ambapo walikuja wagombea wachache na mpaka sasa hivi wamekuja wagombea kama 44. Lakini pia ukiwa kama ENOCK BWIGANE ambaye umeshuhudia haya ambayo yanafanyika kwa mwaka 2025, vipi utakuja?
Kwanza tuna kazi kubwa sana ya chama chetu cha Mapinduzi kwa mujibu wa utaratibu wa vikao. Atakapotangazwa yule ambaye chama kimemteua, tuna jukumu kubwa kama makada, kama wanachama kumpambania kwa ajili ya kumnadi ili Chama cha Mapinduzi kipate ushindi mkubwa sana katika wilaya ya Rungwe. Sio ushindi tu katika jimbo la Rungwe kwa ajili ya kura ya mbunge, lakini pia kuna kura za madiwani na kura kubwa zaidi ni kura za Mheshimiwa Rais. Tunahitaji kura nyingi za kishindo tuweze kushinda. Mimi kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, yeyote ambaye chama kitamteua niko nyuma yake. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini majaliwa 2025 inategemea na uhai. Mwenyezi Mungu akiniweka hai, mimi bado ni kijana mdogo na miaka 38, bado ni mdogo sana. Kama Mungu akiniweka hai ikiwa na afya na pumzi za kutosha na akinipa kibali cha kuomba ridhaa kwa Wanarungwe, basi nitafika wakati huo nitatangaza nia tena kwa mara nyingine tena.
Asante sana ENOCK BWIGANE. Tumeshuhudia walio wengi wagombea, endapo kura za maoni zikiweza kukamilika, wengi wanakimbia majimboni, hawabaki kusapoti yule ambaye amepitishwa na wajumbe au kutoka neki kule taifa ambaye atakuwa amepitishwa, wao wanakimbia jimboni, wanaenda kuendelea na shughuli zingine. Vipi kwa upande wa kwako, endapo jina litakalotolewa na kamati kuu taifa kule neki ya CCM kuletwa kwamba huyu ndo atakayekuwa mgombea, utakuwa ni miongoni mwa watu ambao watasapoti kwenda kwenye kampeni?
Mimi imani yangu ni Chama cha Mapinduzi kwanza, mtu baadaye. Hili nimeliweka wazi, nimezungumza wazi, sio kwamba napepesa macho, niko wazi kabisa. Nitafuata utaratibu wa kiofisi kuomba ruksa ofisini kwangu, naamini bosi wangu ataniruhusu, nitapata kibali. Nipo tayari kusimama na kumnadi yule ambaye chama kitamteua kwa ajili ya maslahi ya Wanarungwe na Chama cha Mapinduzi. Hilo halina ubishi kabisa, na mtaniona katika majukwaa nikinadi, mtanisikia nikipiga kelele zangu hadi ushindi wa kishindo wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi unaokuja mwaka 2020, pale ambapo tume itakaporidhia kwamba mchakato wa kampeni uanze rasmi na jina atakarejea, tutakuwa tayari kulisupport, kumsimamia na kumpigania ili aweze kushinda kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi.
Okay, asante sana ENOCK BWIGANE. Una neno gani sasa kwa wajumbe ambao pia walikuwa ni wapiga kura za maoni kwa mwaka 2020?
Wajumbe hawa ni waheshimiwa, tumesimama mbele yao pale tukiwa watiania 44 kwa heshima kubwa na taadhima, kwa moyo mkunjufu tukiomba kura. Kura zimepigwa kwa uwazi, tumepata tulichokipata. Kikubwa tunawashukuru Mimi binafsi niwashukuru, wamenipa kura 7, wameonyesha imani kubwa sana kwangu. Ni mara yangu ya kwanza mimi natia nia, najua na safari ndefu na imani kwamba muda mwingine ukifika tena nitajipanga zaidi kuweza kuomba nia, lakini cha msingi ni kwamba ninawashukuru sana wajumbe hawa kwa mshikamano wao. Huu mchakato unakwenda ukiisha baada ya uteuzi wa chama, tunapaswa kama wanachama cha Mapinduzi tushikamane, tuwe wamoja.
Yawezekana mwaka 2025 itakuwa kwako. Asante sana mtazamaji wa Busokelo TV. Tulikuwa tunazungumza na ENOCK BWIGANE ambaye pia alikuwa ni miongoni mwa watiania wa ubunge ndani ya jimbo la Busokelo, ndani ya jimbo la Rungwe kama alivyojieleza. Mimi naitwa Stamil Mwakyoma wa Busokelo TV, lakini kwenye kamera alikuwepo Nyangumi. Yote na yote tulikuwa tunakuletea mchakato mzima wa kura za maoni ndani ya jimbo la Rungwe. Yupi ameshinda, yupi amepita? Basi tusubiri jina litakalotolewa na NEC kutoka Chama cha Mapinduzi ili aweze kuwakilisha kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo la Rungwe. Asante.